Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Rais William Ruto ametumiwa ujumbe mkali ambao ni wa kutetemesha taifa la Kenya. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ameutuma ujumbe na ujumbe huu unazungumzia nini, kisha baadaye mbona ujumbe huu ukaweza kuwasilishwa kwa Rais William Ruto, haswa wakati huu tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini unapoendelea kutazama hii kanda, naomba tu kaweze kutukabidhi like. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, kuna kitufe ama kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mara utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na wale ambao existing subscribers, asante kwa sababu mbali ambao tumefika ni kwa sababu yako, barikiwa pia. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Kuna ujumbe ambao umeweza kuwasilishwa kwa Rais William Ruto. Seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, ambaye pia ni kiranja wa wengi katika bunge la Seneti kwa sababu aliweza kuchaguliwa na chama cha UDA ambacho kiliweza kumkabidhi majukumu ya kuwa kiranja katika bunge la Seneti, lakini yale ambayo anayosema kuhusu rais ama uongozi uliopo mamlakani ni ya kushitua. Tumsikize vile ametangaza hadharani.
Mr. President, I'm a professional. Listen to me. I'm telling you what the other doctors want to tell you, lakini hawana nafasi ya kuambia. Mimi ndio daktari aliyepigiwa kura na niko na jukumu ya kuambia kwamba St. Mary's Hospital, Mheshimiwa Rais, vile umesikia huu umati ikiitika imefunga, na sababu yenye kufungwa ni kwa sababu ya mambo ya bima. Bima ya kutibu Wakenya iko na dosari mingi sana, kitu ambayo inaitwa SHA, kitu ambayo inaitwa SHIF. Kama Mheshimiwa Rais, serikali haiwezi rekebisha zile dosari, hiyo kio iondolewe, warudishe NHIF. Mr. Rais, let me tell you, I'm not doing politics. What people are dying. Watu wetu wanakufa. Wakati president ulipotaka kura, mimi na Benjamin Washiali tulikuwa kwa ndege moja yako, tukaleta ukatua hapa mchifu, ukaomba kura. Wewe ukuomba kura ukiambia watu kwamba utakuwa ukiwalipisha ndio uwatibu. Ulisema utaleta fikra za kutibu watu.
Sauti hiyo ni ya Boni Khalwale. Namba 1 anasema ya kwamba bima mpya ya afya SHIF haifanyi kazi, ila tu tunastahili kurudisha NHIF ambayo ilikuwa inafanya makubwa haswa kwa matibabu humu nchini, na akasema ya kwamba St. Mary's imefunga kwa sababu ya SHIF ambayo iliweza kuanzishwa na Rais William Ruto, na amesema ya kwamba watu wanaendelea kuaga dunia. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Kakamega Senator Boni Khalwale's sentiments politically. Matamshi ya Boni Khalwale yanamaanisha nini? Point number 1, Khalwale is done with President William Ruto politically. Ndio yeye yuko katika serikali, lakini badala ya kutetea serikali vile tunashuhudia baadhi ya viongozi wale ambao ni wandani wa Rais William Ruto ama waliochaguliwa kupitia chama cha UDA, ameonekana kuwa mwasi. Kumaanisha yeye ameachana na Rais William Ruto na huenda katika uchaguzi ujao mwaka 2027 hatatumia chama cha UDA kwa sababu yale ambayo waliweza kutoa ahadi kwa Wakenya hayafuatiliwi vile, kwa sababu uliposikiza hiyo kanda, kuna mahali alisema ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa kwa ndege pamoja na Rais William Ruto kabla ya uchaguzi uliopita mwaka 2022, wakati kampeni zilikuwa zimechacha na kuchapwa katika sehemu mbalimbali.
Yeye ndiye aliweza kumfikisha katika eneo la magharibi mwa Kenya, akatoa ahadi kwamba Wakenya ama wananchi kutoka eneo lile watakuwa wanapokezwa matibabu ya bure bilashi, lakini sasa hivi serikali inaitisha hela ili kutoa matibabu. Kile ambacho anajaribu kuzungumzia ni kwamba kuna vile bima mpya ya afya SHA inadai Wakenya kulipa hela kwa miezi kadhaa kabla ya kuanza kufanya kazi. Unaambiwa maybe ulipe kwa mwaka mmoja ili bima hii ya SHIF ianze kufanya kazi, jambo ambalo amelipinga kwa sababu itakuwa vigumu Khalwale kucampaign for Rais William Ruto katika eneo lile la magharibi mwa Kenya, kwa sababu baadhi ya ahadi ambazo walizotoa kabla ya uchaguzi uliopita wa 2022 hakuna vile zimetimizwa, jambo ambalo litakuwa ngumu Khalwale kumuunga mkono kuchaguliwa tena Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kumaanisha kufikia sasa Khalwale is done politically with President William Ruto. Number 2, matamshi ya Khalwale yanamaanisha nini? SHA not working allegations. Kuna madai kwamba SHA haifanyi kazi. Sijui unapoendelea kutazama hii kanda, wewe umefaidika na bima hii mpya ya SHA? Kuna wengi wanasema ndio inafanya kazi na kuna baadhi ya wengine wanasema haifanyi kazi. Lakini unapoona Boni Khalwale anasema ya kwamba hospitali ya St. Mary's imefunga kwa sababu ya ukosefu wa hela kuachiliwa kutoka kwa serikali kupitia mfumo wa SHA ili kuendesha shughuli mbalimbali. Kumaanisha waliweza kutoa matibabu kwa Wakenya ama wananchi wengi katika hospitali hiyo, lakini wakati walienda kudai serikali ilipe, haikulipa. Jambo ambalo liliweza kuleta tofauti kubwa kati ya Boni Khalwale na wananchi wa kaunti ama katika eneo lile la magharibi mwa Kenya, to be specific Kakamega County, kwa sababu Khalwale anasema ya kwamba St. Mary's imefunga kwa sababu ya serikali kutotuma hela za matibabu kuelekea hospitali ile, kwa sababu dawa walizokuwa nazo ziliweza kutumika kila kitu, lakini hakuna vile wamefaidika kufikia sasa. Kumaanisha kuna mahali maybe SHA inafanya kazi, kuna mahali haifanyi kazi, sielewi, ama inafanya kazi lakini malipo kutoka kwa serikali kuelekea hospitali husika ndio sasa shida inaonekana. Ndio maana Khalwale is proposing ile bima iliyokuwa ya matibabu NHIF irudishwe ili kushughulikia ikiwa SHIF na SHA imeshindikana kufanya kazi ile ambayo inastahili kufanyika. Niliona waziri wa Rais William Ruto ambaye ni waziri katika Wizara ya Afya humu nchini, Aden Duale, alisema ya kwamba St. Mary's Hospital inaendelea kufanya kazi vilivyo na serikali iliweza kuachilia hela kuelekea hospitali ile, lakini jambo ambalo Khalwale hakubaliani nalo, huku akisema ya kwamba kufikia sasa hospitali ya St. Mary's haifanyi kazi, na yeye amesema ya kwamba sio siasa anachapa, ila tu ni kutetea wananchi wa kaunti ya Kakamega, ni kutetea wale ambao ni wagonjwa ambao wanastahili kupokezwa matibabu kupitia hospitali ile ya St. Mary's katika eneo la magharibi mwa Kenya. What do you think? SHA inafanya kazi ama haifanyi kazi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being, All of Son, All Smith. The next video. Bye bye for now.